Inawasilishwa. Na bado mtazamaji, tukiangazia taarifa nyingine kuu ambayo inafanyika kuanzia hii leo Oktoba mosi, ni kutokana na kuanza kutekelezwa kwa bima ya matibabu ya SHA. Mwenzangu Ochanda kwa hivi sasa yuko mjini Kakamega. Tuvuke mbashara tufuatilie taarifa hiyo.
Wajirejiste kwa Social Health Authority. Asanteni sana na tuwashukuru. Asante. Yeah, thank you. Okay, that's fine.
Asante sana Waziri wa Afya Daktari Deborah Barasa, Your Excellency Governor wa Kakamega, wageni wote, mimi naitwa Wachira na mimi ndio mkurugenzi mkuu wa hii idara inayoitwa Social Health Authority. Kwa ruhusa yako waziri na governor, ningeomba nieleze kwa ufupi hii Social Health Authority inatoka wapi, inaenda wapi na ni kwa nini ni muhimu kwetu sisi wa Kenya. Na kwanza kabisa ningependa kutueleza maana ya bima, insurance. Kuna njia mbili za kulipa malipo yako ya hospitali. Njia ya kwanza, mtu akawa mgonjwa, anaweza enda hospitali, daktari atakaposema hela ni ngapi zinatakikana, aingie mfukoni mwake alipe. Mambo mengi yanayoonekana tukifanya vile, si wakati wote watu wako na pesa nyingi. Wakati mwingine mfuko si mzuri sana, na wakati mwingine gharama ya afya iko juu sana. Ili kuhakikisha ya kuwa saa zote malipo yako ya afya yanaweza lipwa, na mmegundua ya kwamba malipo ya afya ni pesa nyingi sana, serikali imekuja na mfumo wa bima ambapo mtu akilipa tu pesa kidogo kidogo, akiwa na ugonjwa wowote, matibabu yake yatagharamiwa hadi mwisho. Katika nchi yetu, Madam Waziri, tumeona uongezeko sana wa magonjwa kama kansa, ugonjwa kama diabetes, hata tuko na shida ya magonjwa ya akili na yanakula pesa nyingi. Katika nchi yetu, Madam Waziri, tumeona watu wameuza mashamba, tumeona biashara zimefilisika, watu wakigharamia matibabu. Hii Social Health Authority imekuja ili watu wasilipe gharama ya juu kwa hospitali, na itafanyika hivi. Zamani tulikuwa na mfumo wa NHIF ambao ulikuwa ukilipia Wakenya waliokuwa wakitoa pesa matibabu yao. Zile benefits zote zilizokuwa NHIF zitaendelezwa katika huu mfumo wa SHA, lakini zitaongezwa maradufu. Sasa kama mama alikuwa analipiwa katika ule mfumo wa Linda Mama postnatal clinic 2, sasa atalipiwa 6. Kama ule mfumo wa Eduafya ulikuwa tu ukigharamikia watoto wa sekondari za umma, sasa watoto wote kuanzia nursery school.
Na mtazamaji, huo ni uzinduzi wa bima hiyo ya matibabu ya SHA wakati tuko kwenye